Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Orodha ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mchezaji bora duniani Ballon d'Or mwaka 2025 ilitolewa hiyo jana. Ni orodha ambayo imesheheni wachezaji wa mabingwa wa klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League msimu uliopita Paris Saint-Germain ikiwa na wachezaji tisa ambao ni Ousmane Dembele, Desire Doue, Khvicha Kvaratskhelia, Achraf Hakimi, Nuno Mendes, Fabian Ruiz, Joao Neves na Vitinha. Wachezaji wengine ambao wameorodheshwa ni Lamine Yamal, Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Florian Wirtz, Harry Kane, Erling Braut Haaland, Cole Palmer, Declan Rice, Raphinha, yupo Victor Gyökeres pamoja na mchezaji bora katika ligi kuu ya soka nchini Italia na bingwa wa Serie A Scott McTominay. Mbali na Ballon d'Or kuna tuzo zingine ambazo hutolewa sambamba na tuzo hiyo, tuzo inayokabidhiwa mchezaji aliyeshamiri msimu uliopita aliye chini ya umri wa miaka 21. Vilevile kuna tuzo inayofahamika kama Yashin Trophy ambayo hukabidhiwa kipa aliyekuwa bora katika soka duniani msimu uliopita, na pia kuna Johan Cruyff Trophy ambayo ni tuzo hukabidhiwa mkufunzi bora msimu uliopita upande wa timu za wanaume na vilevile upande wa timu za wanawake. Tuzo ya Ballon d'Or itatolewa tarehe 22 mwezi Septemba kwenye hafla maalum ambayo itafanyika jijini Paris nchini Ufaransa. Mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko aliye na umri wa miaka 22 anatarajiwa kufanya vipimo hii leo akiwa anajiunga na klabu ya Manchester United kutoka RB Leipzig ya Ujerumani kwa takriban pauni milioni 74. Ni mchezaji ambaye pia alikuwa akiwindwa na klabu ya Newcastle, lakini mwisho wa siku akaamua kwamba anataka kutua Old Trafford. Ujio wa Benjamin Sesko Old Trafford unamaanisha kwamba huenda Manchester United wakamwachilia mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund aliye na miaka 22 ambaye anamezewa mate na vigogo wa Italia AC Milan, ingawa wanapanga kumsajili kwa mkopo. Chelsea inaendeleza mazungumzo na Manchester United ikiwa na nia ya kumsajili winga wa timu ya taifa Argentina Alejandro Garnacho miaka 21, lakini Red Devils wanataka takriban pauni milioni 60 ili kumwachilia. Garnacho ameshakubali kujiunga na The Blues akikataa kuchukua ofa kutoka timu mbalimbali hasa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia, Italia na pia Ujerumani. Mshambuliaji wa Senegal Nicolas Jackson aliye na miaka 24 anaondoka darajani Stamford Bridge baada ya kuafikiana na klabu yake Chelsea. Anamezewa mate na vilabu mbalimbali ikiwemo vigogo wa Ujerumani Bayern Munich, Newcastle United pamoja na Tottenham. Naye striker wa Uruguay Darwin Nunez aliye na miaka 26 anatarajiwa kuondoka Anfield kuelekea Saudia kujiunga na klabu ya Al Hilal baada ya Liverpool kukubali takriban euro milioni 53 ili kumwachilia. Hii huenda ikatoa nafasi kwa Liverpool kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uswedi Alexander Isak miaka 25, ingawa amerejea mazoezini Newcastle United. Inasemekana kwamba hajajumuishwa rasmi kwenye kikosi hasa kwa mechi za maandalizi ya msimu mpya zinazokuja, maana roho yake haiko St James Park. Kumbuka Liverpool walituma dau la kwanza takriban pauni milioni 110, dau ambalo lilitupiliwa mbali na Magpies wakishikilia kwamba wanataka takriban pauni milioni 150. Ombi la Tottenham Hotspur la takriban pauni milioni 30 kwa lengo la kumsajili kiungo wa Argentina Nico Paz aliye na umri wa miaka 20 limetemwa nje na klabu ya Como nchini Italia. Aston Villa wamekataa ombi la pauni milioni 18 kutoka kwa klabu ya Everton wakiwa na nia ya kumsajili kiungo wa Uskoti John McGinn aliye na umri wa miaka 30, mchezaji ambaye pia anaviziwa na klabu ya Newcastle United. Klabu ya Al Nassr nchini Saudia inamnyemelea mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Yoane Wissa aliye na umri wa miaka 28 kutoka wananyuki Brentford, mchezaji ambaye pia anawindwa na klabu ya Newcastle. Mlinzi wa Uhispania Inigo Martinez wa miaka 34 amekatisha mkataba wake na klabu ya Barcelona ili kujiunga na Al Nassr nchini Saudia. Manchester City wamekataa kumwachilia kiungo mshambulizi wa Argentina Claudio Echeverri aliye na miaka 19 kujiunga na AS Roma nchini Italia, na badala yake huenda wakamruhusu kujiunga na klabu ya Girona nchini Hispania, timu ambayo inamilikiwa na wamiliki wa City Group. Klabu ya Everton inafanya hima ili kumsajili winga wa Uingereza Jack Grealish aliye na umri wa miaka 29 kutoka Manchester City. RB Leipzig ya Ujerumani inapanga kumsajili kiungo wa Uingereza Harvey Elliott wa miaka 22 kutoka Liverpool. Ipswich Town imekataa kuchukua ombi la takriban pauni milioni 35 kutoka Nottingham Forest iliyokuwa na nia ya kumsajili kiungo mshambulizi wa Uingereza Omari Hutchinson aliye na umri wa miaka 21. Duru zinaarifu kwamba Arsenal itatuma ombi la kwanza kwa Crystal Palace wikendi hii kwa lengo la kumsajili kiungo mshambulizi wa Uingereza Eberechi Eze aliye na umri wa miaka 27. Wanabunduki Arsenal aidha wanaangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kumsajili winga wa Brazil Rodrigo Silva da Goes miaka 24 kwa mkopo kutoka vigogo wa Hispania Real Madrid. Na hatimaye iwapo Inter watashindwa kumsajili mshambuliaji wa Super Eagles Ademola Lookman aliye na miaka 27 kutoka klabu ya Atalanta, hata ikiwa yeye mwenyewe tayari ameonyesha nia ya kutoka timu hiyo, basi huenda wakabadilisha dira na kujaribu kumsajili winga wa Uingereza Jadon Sancho miaka 25 kutoka Manchester United. Mwisho wa makala leo.